Kwanza kupenda penda kubaya leo nimekupenda wewe. Kupenda penda limelala kama debwa, lione kwanza. Yaani limelala limejinyosha lamo stare tumbo kubwa kama pipa. Eti kupenda penda kubaya mama nimekupenda wewe. Kupenda penda kubaya mama nimekupenda. Wewe lazima leo niondoke na wewe, kama sio wewe. Leo lazima niondoke na wewe, haiwezekani kabisa. Hiki kitu kizito nitakirudia tena siku nyingine.
Sasa mke wangu nasikia, yaani hapa sasa hivi inabidi kufanya mpango kwamba mazao yetu tukishauza. Na sasa mke wangu nasikia, yaani hapa sasa hivi inabidi kufanya mpango kwamba mazao yetu tukishauza na cheki ishasoma, ni kwamba nilivyoona ni kwamba hapa nyumbani tujenge nyumba nzuri moja ya tofali, na kule mjini nyumba ya tofali, nyumba nzuri. Mfundi nimeshaongea naye tayari, amesema inabidi kwa tofali 3,000, na mimi nimeshakuwa tayari naye. Kwa hiyo itakuwa ni vizuri sana kwamba hapo tukishajenga nyumba moja nzuri sana ya tofali na kule mjini kwa yule mwenzio, ili tupate nyumba zetu mbili, kwamba nyinyi muwepo karibu.
Kweli mume wangu,
Ni kweli.
mimi nakushukuru kama unawazo. Leo umelala ubavu gani leo mpaka kunifungukia hivyo?
Unajua muda mwingine sio babu gani. Unajua kwamba kwenye maisha kuna vitu vinaingia na kutoka. Ndio maana hata tunapolima mwaka mwingine tunakosa, mwaka mwingine tunakosa tunapata. Kwa hiyo mwaka huu kidogo unaona kidogo na manufaa yapo. Kwamba hata mwenyewe nimeshapata tamasha tamasha kidogo ya kuonekana kwamba yule mke wangu wa kule, mke mwenzio amekubali kuwa ni asante mwanangu. Asante.
Oh.
Afu Chuki
Be.
hiyo nguo gani anavaga?
Samehe baba.
Unaona gauni?
Nalo.
Nguo hauna?
Nazo.
Sasa kwa nini unakuwa unavaa nguo za maajabu maajabu namna hii? Mbele yangu mimi tatizo ni nini?
Samehe baba, sitovaa tena.
Usirudie tena.
Sawa.
Sawa. Unasikia mke wangu? Na yule mwenzio nimeongea naye, yupo tayari kukaa naye. Huyu itabidi asome kule. Lingine ni kwamba huyu Chuki nataka nimnunulie kompyuta kwa niaba ya kusomea.
Hiyo baba alivyokuambia.
Nisikie.
Kwa hiyo ndio hivyo, ili kwamba kidogo awe na hali nzuri na yeye. Sawa?
Sawa. Mimi kwa ujumla nakushukuru kwa kweli hapo ulipofikia. Kipindi cha nyuma kweli ndio ulitaka kunikatisha tamaa. Lakini kwa sasa hivi jinsi unavyonipa matumaini, mimi kwa kweli nakushukuru mume wangu. Naomba Mungu malengo yako yakamilike uliyoyapanga.
Sawa. Ndio hivyo. Kwa hiyo sio kwa kuwa nimekuambia hivyo basi ndio kila siku mbona nyumba ijengwi ijengwi, kila kitu kinaenda kwa utaratibu. Nimeshakwambia kwamba tutajenga nyumba, sawa?
Sawa.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Haya.
Kijana, naona unaanza kuuponza sasa, si ndio? Siku hizi mdogo wangu naona ushaanza shobo, nyama unakula peke yako, si ndio? Yaani mnikapata nyama zenu mnakula wenyewe, eh? Au sio bwana?
Si nyama kiongozi alisema kama nyama mimi ni kwa tani nikala peke yangu tena zilikuwa tamu.
Yaani kwa ni mtamu. Kwa nyinyi mnataka na sisi tukipata nyama zetu tunakula wenyewe, tunajifededea, yaani tunakula tu, au sio bwana?
Zako kama zangu.
Zako kama zangu, wewe mbona zako umekula mwenyewe, wewe mgonjwa nini wewe?
Nyama ni tamu sana ndani ni faidi. Huwezi amini.
Nyama tamu sana. Zaidi. Mdogo wangu mtakuja kuuponza.
Wewe mwenyewe mimi unanijua habari zangu, nina roho mbaya kama nanilio sasa. Alafu nimepata kosa. Alafu nyie, kwa hiyo nyinyi hamjaona nyama ya kula mpaka mkaenda kumla mjomba wangu Mazengo. Nyie hamjui kama yule mjomba wangu.
Kwa hapa shida kumla Mazengo si ndio?
Nyie hamjui kama yule mjomba wangu, hamjaona nyama nyingine za kwenda kula mpaka mkampata mjomba wangu. Wewe wagonjwa nini wewe? Alafu wewe
Pumbavu nini? Nyie mnipo mla mwanangu nifanye kipi?
Sasa si ilikuwa zamu yako kutoa nyama, kwani wewe vipi? Kwani mimi mjomba wangu zamu yangu mimi yule? Wewe vipi wewe bwana wewe?
Yule mimi ni mwanangu yule, unajua hiyo swala?
Sasa nakwambiaje? Endelea kuuponza mdogo wangu, au sio? Unataka kuuponza, unataka vita, unataka bifu, unataka bifu na mimi, au sio mdogo wangu?
Nianze, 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 nianze.
Baridi baridi.
Usalama uwepo.
Wewe umefuata nini hapa? Nimeshakwambia usifike hapa nyumbani.
We mama wewe, we mama wewe. Unaniuliza mimi nimefuata nini? Ile kazi ulionipa mimi nimeshindwa. Yaani kiukweli ile kazi ulionipa mimi ya moto nimeshindwa. Yaani kwanza ile mimba sijui mimba gani? Mimba toa, toa toa, mimba itoke.
Wewe umeshindwaje leo? Nimekwambia nenda katoa ile mimba. Umeshindwa nini sasa?
Sawa,
Ulipofeli wewe ni wapi?
ndio umenituma nikatoe mimba. Sawa, nimekwenda mimi. Mama kule kwa moto. Ile mimba sio mimba gani? Sio mimba ya nini? Kila nikitoa, kila nikipiga, wapi? Nimeshindwa. Nimetumia nguvu zote. Vile vile vyako ulivyonipa bure. Nimetumia mwenyewe bure. Mwisho wa siku chini sana nikaamua kukimbia.
Sasa wewe nishakwambia hapa mume wangu mimi hajaondoka kwenda mjini. Usije hapa. Bora nikufuate mimi mwenyewe.
Sawa, mume wako hajaondoka sijui namna gani. Sawa mama. Mimi shamba lako lile bwana mimi limeshindwa. Ila sasa nitatafuta tafuta tu vijana wenzangu tutalima, haina shida. Sawa mama?
Ila ulime vizuri sasa majani yale, unaona?
Sawa, haina shida.
Usafishe vizuri.
Haina shida mama, eh.
Ulimpa kazi gani?
Nimwambia nisaidie kulima.
Akusaidia kulima. Sasa tumeshindwa.
Bwana mume wangu mimi kulima mgongo unanisumbua sana. Ndio maana nikaona nisaidie kidogo, japo hata kidogo.
Nimekuambia marufuku kumpa mtu kibarua pale. Tutalima wenyewe. Ndio maana hatuvuni kwa sababu kila mtu anamuingiza pale shambani, kila mtu anamuingiza pale shambani. Nimekuambia marufuku. Tunalima wenyewe. Wewe upo kutafuta watu wanakuja kuja hapa kwa kelele kelele tu hapa.
Sasa mume wangu mimi kulima nishakwambia sijui ni utu uzima. Mgongo unanisumbua, ndio maana nikamwomba huyu kijana anisaidie. Na wewe naona
Wewe kama umechoka nitalima mwenyewe, nimekwambia kelele. Sitaki kuita watu hapo. Sawa, umenielewa?
nimesikia.
Haya. Ole wako rudie tena. Roda! Roda! Kokote uliko. Najua unanisikia. Roda! Nataka kafara yangu kama jinsi tulivyoahidiana. Najua una deni kwangu kumtoa kafara mume wako. Sasa nimerudi tena kwa nguvu zangu nyingi, baada mjaniweza kwa yeye yote ambayo mlinifanyia.
Mama. Kuna shida gani huyu? Mama. Mama.
Twageze mtama. Twageze mtama. Twageze mtama. Twageze mtama. Twageze mtama.
Safari hii sitaki masiara. Sawa?
Twageze mtama.
Safi kabisa. Wewe nakutuma uende kwa Roda ukamtafute popote alipo.
Yego mtama.
Umlete hapa.
Yego mtama.
Tuweze kumla nyama.
Yego mtama.
Na safari hii kwa nguvu ambazo nilizokuwa nazo nitakugawia wewe na wewe pia. Kwani ushaua watu wangapi mpaka sasa hivi?
Wawili mkuu.
Wawili tu? Ah. Mbavu sana. Sasa hakuna ushauri kuua mmoja mmoja. Sasa tunaua kwa makundi. Naomba uondoke mara moja. Uende umtafute Roda popote alipo. Umeelewa?
Yego mtama.
Huyu niachie hapa.
Uliahidi wewe mwenyewe utatoa kafara baada ya miezi mitatu. Kwa sasa miezi mitatu tayari ilishaisha mama.
Au sio? Ngoja nikuoneshe na shobo zako nitakupa. Ngoja nikupelekee moto wewe.
Tunafanya haya kwa sababu ya kwamba hata wewe na mimi na familia yetu na watoto wetu nao waonekane katika hali nzuri. Hivi vyakula tunaona nikifika nachukulia zawadi, vitenge, kanga nini, hela inatoka kule. Wewe niache, vumilia bwana.